Ziko taarifa mbalimbali ambazo zinaeleza kuwa huenda Young Africans hii leo wakafanya baadhi ya maeneo kufanya rotation kwa ajili ya mechi ya derby
Ya Dar es Salaam.
Ziko taarifa za namna hiyo, na unaona kwenye mazingira ya namna hiyo Young Africans wakifanya mabadiliko kadhaa kwa ajili ya kumfikiria pia wekundu, kuwafikiria wekundu wa Msimbazi Simba ambao ndio watani wao wa jadi katika mchezo dhidi ya Pamba, ambayo Pamba na yenyewe inaonekana imejipatapata hivi.
Huo ni mtego ambao Pamba wanawekewa, na kama watakubali kuingia kwenye huo mtego wanaweza kukutana na kitu kizito uwanjani, kwa sababu Yanga ni timu ambayo iko kwenye pressure sana msimu huu. Msimu Yanga imebadilisha makocha mara mbili. Maanake tayari timu inaonekana kama imefeli kwenye eneo la uongozi kwenye kutokana na mabadiliko ya mara kwa mara. Na hayo mabadiliko ya mara kwa mara sio tu kwa kocha mkuu, lakini ujue mabadiliko ya benchi la ufundi amegusa mpaka pia makocha wa fitness hapo katikati wamekuja watu wao mara mbili. Maanake ni mabadiliko ambayo yanaweza kusumbua watu kwa namna moja ama nyingine kwenye kufikiria ubingwa. Sasa ili kuapprove watu kwamba yale mabadiliko ambayo yalifanyika kwa mahesabu na kwa kutumia akili kubwa ili kutafuta mafanikio ya Young Africans, wanahitaji kushinda ubingwa msimu huu. Na ili waweze kushinda ubingwa msimu huu inabidi washinde kila mechi ambayo wanacheza. Kwa hiyo haiwezi kufanyika rotation ya aina yoyote ile ambayo inaweza kubadilisha matokeo ya mchezo dhidi ya Pamba. Kwa sababu wanaamini kwamba matokeo ya mchezo dhidi ya Pamba yanaweza kubadili taswira ya msimamo wa ligi kuu. Ikitokea Yanga wakafanya rotation ambayo inaweza kuathiri upatikanaji wa matokeo ya alama tatu, ikatokea idha sare au Yanga akapoteza, manake Simba akishinda kiporo anakaa juu. Simba akishinda kiporo akikaa juu, manake Yanga inabidi afanye kazi nyingine ya ziada ya kwenda kumshusha Simba pale juu, kitu ambacho pengine kinawezekana ni kigumu pia kwenye michezo kwa kutokana na michezo ambayo imesalia. Manake Yanga sasa hivi watapanga ile full squad kwa ajili ya mechi dhidi ya Pamba, halafu watapanga full squad kuelekea mechi dhidi ya Azam FC. Azam FC ni timu ambayo haiwezi kuwa tishio mbele ya Young Africans. Kati ya timu ambazo zimefungwa mechi nyingi na Young Africans ni pamoja na Azam FC, ingawa kwenye duru la kwanza Azam alifanikiwa kumfunga Young Africans. Lakini wakati ambao timu ilikuwa chini ya Miguel Gamondi, na tangu ameondoka Miguel Gamondi, Yanga hawajapoteza mchezo mwingine zaidi ya kupata sare. Kwa hiyo sioni kama kuna rotation ambayo Yanga inaweza kuifanya. Huu ni mtego ambao Pamba amewekewa. Kama ataweza kuingia kwenye huo mtego, cha moto atakutana nacho, na hakuna kitu ambacho Yanga wanakienjoy kama kucheza dhidi ya timu ambayo inafunguka sana. Na moja ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha Pamba akafungwa idadi kubwa ya mabao ni kama ataingia kwenye mtego wa kuamini kwamba Yanga atafanya rotation au pengine Yanga au kama watakubali kucheza open game dhidi ya Young Africans. Ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kwenda kuathiri sana. Ya sasa hivi focus ya Yanga ni kutoa taji na tayari wanaongoza kwa tofauti ya alama 4 mpaka sasa. Kama kwa maana kwa alama 4 sasa, si yes.
4. 55 kwa 51.
Yes, kwa alama 4 ambapo hatujui mechi ya kiporo ya Simba atashinda ama hawatashinda.
Yeah.
Whatever the case, washinde ama wasishinde, lakini Yanga anaongoza ligi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sidhani kama kinaweza kuwafanya Yanga wafanye masiara kwenye mechi zinazokuja. Lazima full squad itahusika na wataenda kutafuta alama tatu. Sema sasa ujue rotation ya Yanga mfano kwenye eneo la ushambuliaji pale, Dube lazima atacheza. Max Nzengeli na Pacome na Clement Mzize lazima mmoja ataanzia bench kwenye hawa watatu. Aziz Ki na Chama lazima mmoja ataanzia bench. Mudathiri na Aucho lazima watacheza. Akitokea ameingia mtu ni Duke Abuya ndo atampumzisha labda Mudathiri. Sio? Khalid Aucho bado atabakia kuwa vile vile. Eneo la mabeki wakati ni wale wale Nondo na nani na Job na nani Baka, Ibrahim Bacca na Job. Pembeni labda Mwenda labda na Kibabage kama itatokea, au labda Kibawi au Kibwana Shomari ambaye pia hajacheza muda mrefu. Kwa hiyo rotation zao sasa, maana yake unaweza ukashangaa Duke Abuya akaingia, Mudathiri akaanzia bench.
Yaani tafsiri yake Pamba wasitegemee kama kutakuwa na rotation ya kiasi
Yani kwa sababu nimetaja wachezaji kwa sababu kuangalia kuna quality ya Pamba. Kwa sababu mfano leo ukifanya rotation akamtoa Mudathiri ataingia Duke Abuya, ni moto juu ya moto. Akitoka Aziz Ki ataanza Chama, ni moto juu ya moto. Akitoka Ibrahim Bacca atacheza Bakari Nondo Mwamnyeto, sio? Maana yake naye pia ana uwezo mzuri.
Ukimtoa labda leo Kibwana Shomari ataingia labda Israel Patrick Mwenda. Labda yao nani Chadrack Kiboka ni Kibabage. Kwa hiyo yani unakuta ni moto juu juu ya moto. Yani kwa Pamba leo wanapaswa kuwa na kutengeneza mpango ambao utawasaidia kwa namna moja ama nyingine kwenda kutafuta alama tatu dhidi ya Yanga au kutafuta sare dhidi ya Yanga. Lakini kama watafanya masiara aina yoyote, nao pia mkono unaweza ukawahusu kwa maana ya magoli 5.